Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema tujifunze kitu kizuri ambacho kitaweza kutuongoza kwenye safari ya maisha tunapoamua kumtafuta Mungu. Na leo Mungu ametupa neema tujifunze jambo hili kwamba inapotokea ukaota ndoto yoyote na usifanye haya, basi jua utapata madhara ambayo yatakutesa, yatakuumiza, yatakuchanganya, na mwisho wa mwisho utakosa kusikiliza sauti ya Mungu, na bila shaka utakuja kujionea majanga yakikutokea na utashangaa. Ndoto ni nini? Ndoto ni sauti ya Mungu inayomjulisha mwanadamu aidha juu ya baraka alizoandaliwa au hatima yake au shambulio linalokuja la kiroho. Ndoto inatokea mtu akiwa amelala au akiwa amesinzia au akiwa amejilaza kitandani au akiwa amefumba macho. Mwingine usingizi unaweza umchukue, mara ghafla anaota ndoto. Sasa kuna utofauti wa ndoto na maono. Maono yanaweza kuwepo ya wazi wazi, au maono yanaweza ufumbe macho ghafla uone kitu, au upo unaomba ghafla uone picha. Sasa utofauti wa mtu anayeona na mtu nabii. Nabii ni mtu ambaye anasikiliza sauti alafu anaona maono, lakini muonaji ni yule mtu anayeona alafu baadaye sauti inakuja nyuma ya kila alichokiona. Sasa nataka nikufundishe, unapokuwa umeota ndoto na usifanye haya, unapoteza muda na majanga yatakutokea, rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu. Kumbuka Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini soma kitabu cha Hesabu 12:6, maandiko anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Sasa unapoota ndoto, rafiki yangu, fanya haya haraka. Cha kwanza, gundua ndoto ilikuwa ina maana gani. Kama hauwezi ukatafsiri, basi tafuta mtu anayeweza kutafsiria, na si kila mtu ni wa kuambia ndoto yako. Mamilioni ya watu wameibiwa nyota zao, wameibiwa huduma zao, wameibiwa maisha yao, au wamewakaribisha maadui ambao walijua siri zao wakawaumiza kwa sababu ya kueleza ndoto zao. Mojawapo kwenye Biblia aliyewahi kupitia janga hilo alikuwa ni Yusufu, baada ya kuwasimulia wazazi wake na ndugu zake ndoto zake. Kwa wakamuonea wivu, wakaona ana vitu vikubwa, ana neema kubwa, kwa hiyo wakataka wamuue. Kwa hiyo chunguza, elewa yule unayemwambia ndoto unamwamini kwa asilimia ngapi. Kama humwamini, basi ni vizuri uombe Roho Mtakatifu au mwambie Roho Mtakatifu aagize malaika wa kufasiri ndoto akusaidie, kwa sababu kile kitabu cha Kumbukumbu, amini kile cha Ayubu 33 ile 1 mpaka amini 14 mpaka 10 mpaka 30, maandiko yanasema kwamba akiwa na malaika ataweza kufasiri ile ndoto. Kumbe malaika kuna wanaohusu na kutafsiri ndoto. Ndio maana tunaona maono, ndoto, asilimia kubwa kuna malaika wa mafunuo ambao wanatumiwa na Yesu Kristo au wanatumiwa na Mungu, wanatumiwa na Roho Mtakatifu ili kukuletea taarifa na kukufunulia yale Mungu anayotaka. Kumbuka Mungu ni mtakatifu na Mungu yupo kwenye nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho. Mungu ni mfalme. Mfalme hawezi akafanya kazi. Wapo wafanyakazi ambao ni jeshi la malaika. Kwa hiyo kila chochote unachokiona, hata kama ni Mungu unaona sauti yake inaongea, lakini ni malaika anayejidhihirisha, anayefanya kazi. Kwa hiyo kupitia malaika kama mhudumu na Roho wa Mungu anaweza kuzungumza au huwa anazungumza kupitia hicho kitu.
Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua ni kuangalia, je, ile ndoto ilikuwa ni ina maana gani? Ililenga kukubariki? Ililenga kukuonesha maono juu ya hatima yako, au ililenga kukubariki, au ililenga kukuonesha vita au shambulio la kiroho? Lakini baada ya kugundua hicho kitu, kwanza mshukuru Mungu. Hata kama ni ndoto mbaya, mshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndio amekuonesha ili akutetee. Ndoto hatuoneshwi ili tuangamizwe, bali ndoto tunaoneshwa ili tujue hali ya hatari inayokuja au baraka zinazokuja au hatima ambayo tuko nayo kwenye maisha, ili tumuite Mungu atuitikie, aonekane. Baada ya hapo, baada ya kuhakikisha umejua, basi hakikisha unatengeneza mazingira rafiki ili kitu kitokee. Baada ya kumshukuru Mungu, tengeneza mazingira ili kitu kitokee. Kutengeneza mazingira ili kitu kitokee ni ufanye nini? Kuna ndoto unatakiwa hapo hapo uchukue maamuzi fulani. Kuna ndoto hapo hapo unatakiwa ushukuru, au kuna ndoto hapo hapo unatakiwa uombe rehema na kuharibu kila ajenda za adui. Uombe rehema, usamehe na kuharibu ajenda za adui. Kwa mfano, Yesu alipoonekana anakuja kuuawa na Herode, Yusufu alipewa taarifa. Kwa hiyo hiyo ndoto ilikuwa haitaki kuvunja, bali ilikuwa inahitaji achukue hatua, mtoto amhamishe, ampeleke Misri. Lakini ile ndoto ya kuoneka Farao alipoonekania kwamba moja kwa moja kuna njaa inakuja, kwa hiyo alitakiwa achukue maamuzi ya kuweka ghalani chakula. Ilikuwa tena sio kuanza kuomba kwa jina la Yesu navunja njaa. Ndugu, angekufa na nchi yake ingekufa na njaa, wala isingekuwa tajiri wala kupata fedha ya dunia nzima. Lakini pia tunamuona Farao. Farao alipoota ndoto, anaona ufalme wake umepukutika na ameenda porini kunini. Kwa hiyo ilitakiwa aombe rehema, na baadaye kuomba rehema tunaona anakombolewa. Kwa hiyo hakikisha unafanya maamuzi sahihi kulingana na ndoto ilikuwa na maana gani. Baada ya kuchukua maamuzi sahihi, basi unamshukuru Mungu na unaweza kutumia hiyo fursa pia kuita nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za damu ya Yesu, jina la Yesu na neno la Mungu ambalo utakuwa nalo utakalosimamia, ambalo litakusimamia na kukutetea na kukuongoza ili kukupa aidha baraka, kukupa mwongozo kwenye kuelekea hatima yako, au kuvunja na kuharibu ajenda za adui. Sasa vitu hivyo vyote vinahitaji mtu uwe mtakatifu. Kama hujaokoka, hakikisha unaokoka, kwa sababu Mungu anapotuonesha ndoto, anayehusika ni Yesu Kristo. Sasa ukiwa mbali naye atakusaidiaje? Lakini unapookoka ukamkiri, ina maana ufalme unakuwa ni wa kwako, unakuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mtoto wa Mungu au mtoto wa ufalme, ina maana Yesu kukufikia, kukubariki, kukutakasa ni rahisi. Maana Yesu anasema mimi ndo njia, kweli na uzima. Lakini hakuna yeyote anayeweza kufika kwa Baba bila yeye. Yeye ndo mponyaji, yeye ndo mfalme wa amani, yeye ndo Bwana wa mabwana. Yeye alikuwepo, ni mzee wa siku. Yeye ni mtakatifu wa Mungu aliyedhihirika ili azivunje kazi za Ibilisi. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa hiyo kama hujampokea Kristo, kama haujaokoka, umechelewa. Kama haujabadilika, bado unaishi kwenye maisha ya dhambi, unazini, unaiba, unasema uongo, hautaki kumpokea Kristo, umestarehe na zinaa na mambo machafu, kumbuka hakuna unachoongeza zaidi, unapata hasara kwenye maisha yako. Ni muda wa kutafakari njia zako, ni muda wa kuamua kuacha matendo machafu, ni muda wa kumpokea Kristo ili maisha yako yabadilike. Kumbuka hapa duniani maisha unapita, ni upo safarini. Usipokuwa umepanda gari sahihi, huwezi ukafika. Wewe ni Muislamu hujaokoka, ni muda wako wa kuokoka. Wewe ni mtu wa dini yoyote ambayo haujampokea Kristo, haujatembea kama Kristo, haumpendi Kristo, unachelewa. Ni wakati wako sasa. Kumbuka wakati wa mwisho umekaribia, majira ya mwisho yamekaribia. Kama haujaokoka, kama hujampokea Kristo, utapata madhara, utaenda jehanamu. Unapokiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ukaamini moyoni mwako kwamba Yesu alikufa na Mungu akamfufua kutoka kwenye wafu, na amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, na alitununua kwa damu yake ya thamani, na akatufanya ukuhani wa kifalme, na akatufanya kuwa watoto wa Mungu, na tumeketi naye, na siku ya mwisho tukimpendeza, ina maana atatuongoza kwenda mbinguni na tutatawala naye. Kwa hiyo lazima tujue siku za mwisho, Yerusalemu mpya, tutakuwa na utawala, tutatawala nao wale tutakaoshinda na kutembea katika usafi na kumpokea Kristo na kumwamini. Kwa hiyo ndoto ni ishara ya Mungu anataka kuzungumza na wewe, bila kujali wewe ni Muislamu, ni Mkristo, ni Mbudha, ni mtu wa aina yoyote. Mungu huwa anazungumza na kila mtu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa dunia nzima. Bwana wetu ni Bwana wa dunia nzima, ni kiongozi wa dunia nzima, ni mfalme wa dunia nzima, ni Bwana wa dunia nzima, kwa sababu baada ya kifo na ufufuko wake, ina maana alinunua dunia nzima iliyokuwa imetapeliwa na shetani kutoka kwenye mikono ya Adamu, mtu aliyeaminiwa na Mungu akapewa dunia hii aitawale. Ndio maana Yesu Kristo tunamuita Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alitokana na udongo, lakini Adamu wa pili alitokana na Roho wa Mungu mwenyewe kutoka juu. Ndio maana yeye hakutenda dhambi, na ndiyo maana alishinda kulipa gharama, kwa sababu hakuwa na dhambi wala hakuwa na chochote mbele ya shetani. Mimi nawapenda, ningependa zidi kufuatilia, zidi kuja madhabahuni ukiweza, zidi kuuliza, zidi ku comment, zidi kulike, kushare, ili neema hii utakayoweza kuisambaza na kupa uhakika baraka zitakufikia. Kumbuka maandiko yanasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Unaweza usihubiri, lakini unaposambaza ujumbe wa Mungu, unapowavuta watu wengi kwa Kristo, unapowashuhudia watu wengi, ina maana utakuwa na thawabu siku ya mwisho. Kumbuka, kila roho isiyomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akaamini akatembea kama Kristo, ndugu, siku ya mwisho ni jehanamu ya moto na hakuna cha msamaria mtume. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ukipuuza, usisikilize, usibadilike, usiokoke. Wewe ni Muislamu, hutaki kuokoka, ndugu, umeshachelewa. Wewe unaloga, wewe ni mwangaji, ni mzinzi, hutaki kubadilika, unajichelewesha. Ni muda wako wa kuchukua hatua, kwa sababu haujui siku wala saa mwana wa Adamu atashuka. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.